Kwa chakula kile unachokula, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula. Hewa na maji safi ni hitaji la mwili, kufanya mazoezi hupunguza magonjwa, na chakula cha ndizi hupunguza unene, vitunguu saumu na mboga za majani, vitunguu saumu na mboga za majani. Mpenzi, ninaomba leo ufanikiwe katika afya yako, na Mungu atukuzwe, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula. Tajiri bila afya, huyo ni masikini. Hivi ndivyo ilivyo na kwa wafanyakazi, taifa la wagonjwa, nani ataongoza? Twazidi kukuomba Yesu, tupe afya. Twazidi kukuomba Yesu, tupe afya. Mpenzi, ninaomba leo ufanikiwe katika afya yako, na Mungu atukuzwe, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula.
Bwana ni mwema. Karibu siku nyingine rafiki yangu katika hubiri hili kupitia kituo hiki kinachoitwa Imani ya Yesu Kristo Ministry. Jisikie mahali unapopapenda, sehemu ambako unapata burudiko la kiroho, unapata maneno yenye uzima kwa ajili ya kutuandaa wote kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu hakubariki, nami Bwana aendelee kunibariki. Siku ya leo tunakwenda kupata somo zuri, somo ambalo litazidi kutusogeza karibu na Yesu, kutujulisha habari za Yesu. Somo hili nimelipa kichwa kinachosema kambi ambalo dhambi hamna na nyama haitaliwa au nyama haipo. Kwa hiyo Mungu atuongoze katika hubiri hili. Andamana nami moja kwa moja katika hubiri hili ambapo tutaendelea kujifunza habari hizi za Yesu. Tunapopata nafasi hizi za kuweza kusikiliza maneno ya Yesu kupitia chaneli hizi mbalimbali, basi tumshukuru Mungu kwa sababu ndivyo ilivyompendeza. Kwa hiyo kama una nafasi ya kupiga magoti, tunaweza tukapiga magoti tukamwomba Mungu ili tuweze kuanza hubiri la leo. Karibu.
Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante, jina lako litukuzwe. Tunakuomba uwe nasi, tunakuomba ututie nguvu, tunakuomba utuongoze katika yote. Tunajikabidhi kwako tukiamini kwamba Roho wako Mtakatifu atasema na sisi, atazungumza na sisi, atatufundisha na kutuelekeza. Nipatie maneno ya kusema ili Bwana msikilizaji na mtazamaji pamoja na mimi tuweze kujiandaa, tuweze kuelewa yote tunakwenda kujifunza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu asadikishe maisha yetu, asadikishe dhamiri zetu kupitia ubiri hili, ili Yesu tujiandae kwa ajili ya uzima milele. Tunaamini Yesu utakuwa nasi. Tunaomba utuongoze kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina. Bwana ni mwema. Ni msimu wa makambi, ni msimu wa makambi, na tunaona kuna wengi ambao wanaenda kwenye makambi, wengine wanashona masare ya bei kubwa, wengine hawana sare, lakini kila mtu anatamani kwenda kambini, kila mtu anatamani kwenda kambini, na wengi wanajitahidi kwenda kukambika huko huko, wengine wanaenda na kurudi. Lakini pia jambo la ajabu kwenye makambi haya kunakuwa kuna vyakula, wengine wanachinja mang'ombe na mang'ombe wanayakata uhai kwa ajili ya kula. Kuna wengine wanasema hapana, sisi kwenye makambi yetu haya sisi hatutaki nyama kabisa. Sasa kumekuwa kuna mgogoro kwamba watu, je, tuchinje nyama kwenye makambi au tusichinje nyama kwenye makambi? Na imekuwa ni shida sana kwa wasafiri kwenda mbinguni. Kuna makambi mengine nakuta watu wanagombana kabisa kisa finyango. Hey, kuna kambi nilihudhuria kwenye mtaa fulani kule Dar es Salaam. Watu walipigana kabisa. Wengine walisusa kabisa makambi. Kisa nini? Kisa nyama. Walipunjwa nyama siku hiyo. Kwa leo tunakwenda kujifunza kambi ambalo dhambi haitakuwepo, nyama haitakuwepo. Kwa hiyo kama una Biblia, kama una sehemu ya kuandikia, itakuwa jambo jema. Lakini kama utakuwa hubiri hili limekufikia sehemu ambako upo kwenye gari, hauwezi ukaandika, itakuwa ni jambo jema ukitega tu usikivu wako ili tuweze kuandamana nasi, tuweze kuandamana wote katika siku ya leo. Tunasafiri kwenda mbinguni. Amri ya Jumapili imekaribia kutangazwa, lakini wengi bado tuna vitu ambavyo ni lazima tuviache kwa haraka sana. La sivyo, tusivyoviacha kwa haraka sana, tutapoteza uzima milele. Kwa hiyo kuwa makini nami niweze kumwomba Mungu anisaidie niweze kuwasilisha hubiri hili, niweze kuwasilisha somo hili kwa namna ambayo itaeleweka, kwa namna ambayo itaweza kuleta faida kwako na faida kwangu. Basi tuanze kujifunza. Wana wa Israeli walivyokuwa wanasafiri kwenda nchi ya ahadi, wakiwa katikati hapo jangwani, Mungu aliwapatia maelekezo kuhusu sikukuu za vibanda, Aliwapa sikukuu kadhaa ambazo hizi sikukuu walitakiwa kuweza kuzifanya. Na hizi sikukuu zilikuwa zinafuatana, ikitoka hii inafuata hii, ikitoka hii inafuata hii. Sasa leo tunakwenda kuangalia sikukuu ya vibanda ambayo walikuwa wanafanya hapa duniani, lakini pia tutajikita sana katika sikukuu ambayo sikukuu ya vibanda ambayo tutaifanya baada ya dhambi kuisha katika dunia hii. Kwa hiyo ambatana nami tuanze kujifunza kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 23, tukianza Mambo ya Walawi sura ya 23, fungua na mimi katika ubiri hili la leo, 23 fungu lile la 33. Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 33, neno la Bwana linasema, tutaenda hadi fungu la 36. Nasema, Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu. Siku ya 8 ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kwa hiyo Mungu alimwagiza Musa awaagize wana wa Israeli kwamba inapofika tarehe 15 ya ule mwezi wa 7, basi wafanye sikukuu ambayo ilikuwa inaitwa sikukuu ya nini? Ya vibanda. Wafanye sikukuu ya vibanda. Na sikukuu hii ilikuwa ni sikukuu ambayo tunaposoma kwenye fungu la 43 anasema, tuanze fungu la 42, anasema mtakaa katika vibanda muda wa siku 7. Wazaliwa wote wa Israeli watakaa katika vibanda, watakaa katika vibanda. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa kukaa kwenye vibanda, kukaa kwenye vibanda, sio kukaa sehemu ambazo ni nzuri nzuri. Sawa, walikuwa wanatoka nyumbani kwenye majumba yao, wanaacha majumba yao, wanakwenda kukaa kwenye vibanda, vibanda, vibanda. Anasema kwa hiyo ilikuwa ni agizo. Fungu la 43 anasema ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa naliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ilikuwa ni ukumbusho kwa vizazi vyote ambavyo vilikuwa vya wana wa Israeli vijavyo kwamba Mungu aliwaketisha, Mungu aliwatoa wana wa Israeli wapi? Kwenye nchi ya Misri. Nchi ya Misri walienda kufanya nini? Kule walikuwa utumwani. Kwa kile kitendo cha wana wa Israeli kutoka Misri, Mungu kuwatoa Misri utumwani, ukumbusho wake ilikuwa ni sikukuu za vibanda. Kwa sikukuu za vibanda ilikuwa ni ukumbusho kwamba watu wanatoka utumwani. Wanatoka wapi? Utumwani. Kwa hiyo ilikuwa ni agizo ambayo Bwana amefanyaje? Amesema. Sasa katika sikukuu hii ya vibanda kuna mambo au kuna jambo ambalo Mungu alikuwa ameliagiza. Tuone kwenye fungu la 40. Tuone kwenye fungu la 40. Anasema, nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri. Nanyi siku ya kwanza mtajipatia mtajipatia matunda ya miti mizuri moja, na makuti ya nini? Ya mitende, na matawi ya miti minene, na mierebi ya vijitoni. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7. Kwa walikuwa wameagizwa kwamba wajipatie matunda ya miti mizuri, lakini pia wawe na matawi ya nini? Ya miti ya mitende, lakini pia wawe na matawi ya miti ya nini? Ya vijitoni, ya mierebi ya vijitoni. Kwa hiyo weka hiyo point kwenye sura ya 23 fungu la 40. Swala la agizo la wao kuwa na matawi hayo ya mierebi ya vijitoni, lakini pia na mitende, sawa, na matunda hayo. Weka point kwa tutakuja kuirudia mbele. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanashiriki hii kukumbuka kwamba wametoka utumwani wanaenda katika nchi ya ahadi ambayo Bwana aliyokuwa Bwana amewaahidi. Kwa tangu hapo ndipo sikukuu za vibanda zikaanza kusherekewa, wakaanza kuzikumbuka wanazikumbuka kutoka kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Hem, tuone kitabu cha Nehemia sura ya 8 fungu la 14 na 15. Fungua nami Nehemia 18 fungu la 14 na 15. Nehemia 8 fungu la 14 na 15 anasema, wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba. 15, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mzeituni na matawi ya mzeituni mwitu na matawi ya miadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo hata wana wa Israeli waliposahau ile agizo, walipolikumbuka katika kipindi cha Nehemia, walifanya vibanda. Walifanya siku gani? Sikukuu za vibanda, kuwakumbusha kwamba wao walikuwa wageni katika nchi ya Misri, walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Kwa walifanya vibanda, watu wakaenda kwenye miti huko wakachukua matawi wakaja nazo wakatengeneza nini? Vibanda. Sasa sikukuu hii ya vibanda ni sikukuu ambayo ilikuwa inasherekewa baada ya tukio fulani. Sikukuu ya vibanda ni sikukuu ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaishiriki baada ya tukio fulani kufanyika au baada ya sikukuu fulani kuweza kumalizika, au waliokuwa wametoka kwenye hiyo sikukuu, kwenye hiyo siku, ndio walikuwa wanashiriki katika nini? Katika hii siku ya vibanda au hii sikukuu ya vibanda. Yaani, hujanielewa mpendwa? Yaani wana wa Israeli waliokuwa wanashiriki katika sikukuu ya vibanda ni wale waliomaliza sikukuu ya nyuma. Kwa kulikuwa kuna sikukuu ya nyuma ambayo ilikuwa inasherekewa au ambayo ilikuwa inafanyika kabla nini? Kabla ya sikukuu ya vibanda. Kwa wale ambao walikuwa wametoka katika siku hiyo, katika hiyo sikukuu, au ndio walikuwa wanasherekea siku gani? Siku ya vibanda. Kwa wale ambao hawakuweza kutoka katika sikukuu hii kabla ya sikukuu ya vibanda, walikuwa hawasherekei. Kwa nini? Sikukuu ambayo ilikuwa nyuma ya sikukuu ya vibanda ilikuwa ni sikukuu au siku ya upatanisho. Ndio unaposoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20, Mambo ya Walawi sura ya 23, Mambo ya Walawi sura ya 23, tukianza fungu la 26, inazungumzia sikukuu au siku ambayo wana wa Israeli walipaswa kuimaliza kwanza ndio waingie siku gani? Siku ya vibanda au sikukuu ya vibanda. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho. Tukumbuke makambi ilikuwa inafanyika tarehe 15 ya mwezi wa saba. Hii siku ya upatanisho ambayo Mungu anaizungumzia hapa inafanyika tarehe 10 mwezi wa saba. Kwa ilikuwa inaanza siku ya upatanisho, inafuata siku ya vibanda au siku kuu ya vibanda. Kwa wote ambao walikuwa wanashiriki au wamefaulu kushiriki katika siku hii ya upatanisho ndio walikuwa wanashiriki siku ya au sikukuu ya vibanda. Tusome mpendwa, tusome. Anasema, Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogezea sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa, kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo ni atakatiliwa mbali na watu wake. Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Kwa hiyo Mungu anasema, Mungu alimpa agizo tena nani? Musa, kwamba kuna siku inayoitwa siku ya upatanisho, ambayo siku hii ya upatanisho akasema ifanyike tarehe 10 mwezi gani? Mwezi wa 7 kila mwaka, kwa ajili ya kufanya upatanisho pale hekaluni. Sasa wale ambao walikuwa wanashiriki na wanatoka salama katika siku hii ya upatanisho ndio wale ambao walikuwa wanatakiwa, ndio wale walikuwa wanashiriki nini? Siku kuu ya vibanda. Chukulia mpendwa, siku ya upatanisho ndio ilikuwa ni tiketi, tiketi ya kwenda wapi? Ya kwenda kwenye sikukuu ya vibanda. Kwa siku ya upatanisho, Mungu kasema hapa kwamba kila aliyekuwa anafanya kazi siku hiyo alikuwa anakatiliwa mbali. Kila ambaye alikuwa ajitesi siku hiyo alikuwa anakatiliwa mbali. Kwa siku ya upatanisho ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu anasema wote ambao walikuwa wanapuuzia, wote ambao walikuwa wanacheza cheza katika siku hii ya upatanisho walikuwa wanakatiliwa mbali, walikuwa wanakufa, walikuwa wanafanyaje? Wanauliwa. Kwa kuna ambao walikuwa katika siku ya upatanisho hii huduma ikiisha wamekufa. Kwa huyu aliyekufa sikukuu ya vibanda hata shiriki. Kwa nini? Kafa. Kwa kuna wale ambao pia walikuwa wanacheza cheza, hawazingatii maelekezo yaliyokuwa yamesemwa katika siku ya upatanisho. Hawa walikuwa wanakufa. Kwa wakifa siku ya nini, sikukuu ya vibanda walikuwa hawashiriki. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekufa. Kwa toka tarehe 10 mwezi wa 7 mpaka tarehe 15. Kwa hapa katikati hapa kulikuwa kuna kipindi cha mazishi. Watu wanazika watu wao. Wanazika. Kwa nini? Kuna watu ambao walipuuzia siku ya upatanisho wa kafa. Kwa Mungu alitoa kipindi cha mazishi hapa, kuwazika wapendwa wao. Sasa tuangalie pia na siku hii ya upatanisho. Kwa nini ilikuwa ni lazima watu wapitie kwanza kwenye siku hii ya upatanisho ndio waende kwenye sikukuu ya vibanda? Siku hii ya upatanisho ni siku ambayo mbingu kupitia kuhani aliyekuwa yuko hapa duniani, mwanadamu, kuhani mkuu, alikuwa anafanya utakaso wa hekalu. Alikuwa anasafisha hekalu. Alikuwa anasafisha hekalu kivipi? Hekalu ilikuwa imechafuka. Ilikuwa imechafuliwa na nini? Ilikuwa imechafuliwa na dhambi. Mungu alitoa maagizo kwa Musa kwamba ijengwe patakatifu ili apate kukaa katikati yao. Unaposoma kwenye kitabu cha Kutoka 25 fungu la 8, Mungu anatoa agizo hilo kwamba nao na wanifanyie patakatifu.
nipate kukaa kati yao. Kwa Musa alijenga hii patakatifu, na patakatifu hii kulikuwa kuna huduma za utoaji wa makafara ambazo zilikuwa zinafanyika, ambazo zilikuwa zinaashiria au zinawakilisha kile ambacho Yesu atakachofanya pale msalabani. Sasa patakatifu hii au hema hii ya kukutania ilikuwa imejikita au ilikuwa na sehemu kuu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza kuna hua wa nje. Sehemu ya pili kulikuwa kuna patakatifu, kulikuwa kuna chumba kinaitwa patakatifu. Alafu sehemu ya mwisho ilikuwa ni chumba kilichokuwa kinaitwa patakatifu pa patakatifu au patakatifu mno. Sasa Musa aliambiwa atengeneze sawa sawa na jinsi alivyokuwa anaonyeshwa wapi? Juu mbinguni. Kwa Musa alitengeneza kama Bwana alivyomwelekeza. Sasa huduma ambazo zilikuwa zinafanyika katika hekalu hili ilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa kuna huduma za siku kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini pia kulikuwa kuna huduma maalum ambayo ilikuwa inafanyika mwishoni mwa mwaka, tarehe 10 mwezi wa 7. Huduma hii ambayo ilikuwa inafanyika mwishoni mwa mwaka tarehe 10 mwezi wa 7 ilikuwa inatakiwa kufanywa na kuhani mkuu tu. Makuhani wengine hawakutakiwa kugusa chumba hiko au huduma hiyo, ilikuwa inafanyika na kuhani mkuu tu. Sasa huduma za kila siku asubuhi na jioni zilikuwa zinaruhusu ibada za makafara ambazo zilikuwa zinamwakilisha nani? Kristo. Mwanadamu au mwana wa Israeli alipokuwa anatenda dhambi, alikuwa anatakiwa kuchukua mnyama asiyekuwa na hila na kwenda kuungama juu ya kichwa chake. Akishaungama juu ya kichwa chake, basi yule mnyama anachinjwa. Akishachinjwa, ile damu inachukuliwa inakwenda kunyunyizwa kwenye pazia ambalo lilikuwa linatenga kati ya chumba cha patakatifu na patakatifu mno. Kwa hiyo kuhani alikuwa anachukua ile damu ananyunyiza kwenye ile pazia. Kwa kila mwaka mzima walikuwa wanafanya hivyo, siku kwa siku. Mtu akitenda dhambi anafanya hivyo hivyo, anachukua, anaungama, nini ile inachinjwa, yule mnyama anachinjwa, kuhani anachukua damu anaenda kunyunyiza kwenye pazia. Hivyo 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 hivyo. Kwa jamii yote ya wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa wafanye hivyo kwa mwaka mzima. Ilipokuwa inafika siku ya upatanisho, kuhani alikuwa anachukua mbuzi wawili wanaofanana, mbuzi wawili wanaofanana, anapigiwa kura. Mbuzi mmoja anakuwa ni mbuzi wa sadaka ya dhambi na mbuzi wa pili anakuwa ni mbuzi wa Azazeli. Mbuzi wa sadaka ya dhambi alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo, na mbuzi wa Azazeli alikuwa anamwakilisha nani? Shetani. Katika siku hiyo patanisho ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 10 mwezi wa 7, kuhani alikuwa na jukumu la kuchukua mbuzi kwa kusanyiko, mbuzi wanaofanana, na kuzipigia kura. Kura moja kwa mbuzi wa Azazeli, kura ya pili kwa mbuzi wa Bwana au kwa mbuzi wa sadaka ambayo alikuwa anamwakilisha nani? Yesu. Kuhani baada ya kupata huyo mbuzi alikuwa anachinjwa, inapatikana damu. Ile damu inafanyika pale nini taratibu za huduma pale. Lakini safari hii sasa kuhani ile damu ainyunyizi tena kwenye nini? Kwenye pazia. Anaingia nayo moja kwa moja katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Chumba hiki ni chumba ambacho alipaswa kuingia kuhani mkuu tu. Makuhani wengine hawakupaswa hata kuchungulia. Ni kuhani mkuu tu ndiye alipaswa kufanyaje? Kuingia.
Kuhani mkuu alikuwa anaingia mle ndani, anaingia na damu. Cha kwanza ye mwenyewe alitakiwa kuweza kujitakasa, kujitolea sadaka ye mwenyewe. Sawa? Alipaswa naye kufanya utakaso kabla ya kufanya huduma ya utakaso wa hekalu na wana wa Israeli. Akishamaliza yeye ndo anakuja jamii yote ya wana wa Israeli, hatimaye anaingia hekaluni. Akishaingia hekaluni na ile damu katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, anaendelea na huduma zile ndani pale. Anapoendelea na zile huduma ndani, akimaliza anatakiwa kutoka, atoke chumba cha patakatifu pa patakatifu, apite kwenye madhabahu ya uvumba, avuke hiki chumba cha patakatifu, haje katika hua wa nje, apite birika la shaba, apite kwenye madhabahu ya madhabahu ya shaba, atoke nje. Anapotoka nje anawabariki wana wa Israeli. Kwa huduma ambayo kuhani alikuwa anafanya mle ndani kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu, yaani kile kitendo cha yeye kuingia na ile damu katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, alikuwa anapeleka dhambi za wana wa Israeli katika kiti cha enzi, katika sanduku la agano, kwenda kuwasilisha dhambi za wana wa Israeli. Anapoziwasilisha pale, kile kitendo cha yeye kutoka ndicho kitendo ambacho kinasemwa alikuwa anaondoa dhambi, anaondoa dhambi za wana wa Israeli. Wapi? Hekaluni. Dhambi ambazo walikuwa wamezitubia kwa mwaka mzima na wakati ule. Kwa kuhani katika siku hii ya upatanisho alikuwa na jukumu hili la kuondoa dhambi hekaluni. Anaziondoaje? Anaondoa kwa yeye kwanza, yeye mwenyewe kwanza kujitakasa pamoja na kuwaombea na familia yake. Ndipo alikuwa anaruhusiwa kuendelea na zile huduma za kusafisha nini? Hekalu. Anasafishaje hekalu? Anasafishaje hekalu? Ni kwa kuingia mle ndani na kuendelea na zile huduma za kunyunyiza damu katika pembe nne za nini? Za sanduku la agano. Na akishamaliza ile huduma anatoka. Anapotoka ndio anaondoa dhambi wapi? Hekaluni. Anapoondoa dhambi hekaluni, anapita chumba cha patakatifu pa patakatifu, anapita chumba cha patakatifu, anapita kwenye ua wa nje, anafika kwenye mlango wa kuwa wa nje. Alafu zile dhambi ambazo ametoka nazo kule anaweka juu ya mbuzi yule ambaye alikuwa amechinjwa, yule mbuzi wa Azazeli ambaye alikuwa anamwakilisha nani? Shetani. Sasa wakati kuhani anaendelea na huduma hii ya kufanya upatanisho wa dhambi, wana wa Israeli walikuwa wao huku nyuma, huku nje, walikuwa akili zao, macho yao yawe yameelekezwa kwa nani? Kwa huduma ambayo kuhani mkuu anafanya. Walipaswa mawazo yao yote yawe katika ile huduma ambayo kuhani mkuu anafanya. Huduma gani? Huduma ya kuondoa dhambi, huduma ya kufanya upatanisho. Kwa kazi ya wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa kulizunguka lile hekalu, kwa sababu marago yao yalikuwa yamewekwa kwa kuzunguka lile hekalu. Kuna wao walikuwa wanatakiwa wakaribie lile nini, lile hekalu, walikaribie. Kwa hakutakiwa hata mtu mmoja, awe ni mtoto awe ni mkubwa, kuwa mbali na lile hekalu. Walikuwa wanatakiwa wote wawe karibu na lile nini, hekalu. Mawazo yao yawepo kwenye ile huduma ambayo kuhani wao mkuu alikuwa anafanyaje? Anafanya. Wakijichunguza ni wapi au ni dhambi gani ambayo kwa mwaka mzima hawajaitubia.
Ilikuwa ni siku ambayo ni ya kufa au unapona. Kwa wazee kwa wakubwa, watoto kwa wadogo, wamama kwa wababa, walikuwa wanakaribia lile nini hekalu, wakijichunguza. Kwa nini wanajichunguza? Kuhani mkuu alipokuwa anamaliza hii huduma, ikiwa kuna dhambi ulikuwa hujaitubia, unabaki nayo wewe. Kwa nini? Kuhani anapoondoka mle ndani, anaondoa dhambi zote za wana wa Israeli walizotubu kwa mwaka mzima. Anaenda kwa mbuzi wa Azazeli ambaye alikuwa anamwakilisha nani? Shetani. Anamtwisha yule mbuzi wa Azazeli kichwani. Kwa imani zinahama kutoka patakatifu kupitia kwa kuhani, zinahamia kwa mbuzi wa Azazeli ambaye ni nani? Ambaye ni anamwakilisha shetani. Kwa yule ambaye alikuwa hajatubu, dhambi ilikuwa inabaki kwake. Kwa kuhani anapotoka kuja kuwabariki wana wa Israeli wale waliotubu, kuwabariki kusanyiko, yule alikuwa nakufa, yani yeye anapata laana badala nini ya baraka. Kwa katika siku ile ya upatanisho, kuna ambao walikuwa wanapata laana na kufa, kuna ambao walikuwa wanapata baraka. Ndio maana Mungu amesema kwenye hii, ndio maana Mungu amesema kwenye hiki kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 29 anasema, kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Kwa watu walikuwa wanakufa. Watu walikuwa wanakufa siku hii. Walikuwa wanakufa. Sasa katika siku hii kuna majukumu ambayo kuhani aliambiwa katika swala la utoaji wa sadaka. Tukumbuke kwamba alipokuwa anachukua yule mbuzi, wale mbuzi wawili, mbuzi wa kwanza ni mbuzi wa Azazeli na mbuzi wa pili ni mbuzi wa Bwana, baada ya kupigiwa nini kura. Mbuzi wa Azazeli alikuwa anaachwa hai. Mbuzi wa Bwana au sadaka ya dhambi ilikuwa inachukuliwa na kufanyiwa na kuchinjwa na kupata damu. Sasa kuna jambo ambalo Mungu alikuwa amemwambia Musa, amwambia Haruni, kwa makuhani walikuwa wanafahamu kwamba huyu mbuzi wa Bwana au mbuzi wa sadaka ya dhambi anatakiwa afanyweje. Kwanza tuone maelekezo ambayo Mungu alitoa kuhusu hizi sadaka. Sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa kila siku hekaluni, asubuhi na jioni. Kuna sadaka ambazo Bwana alikuwa amempatia kuhani aweze kula. Zikishachinjwa anaweza akachukua akala. Lakini pia kuna sadaka ambazo Mungu alimkataza kwamba hii hutakiwi kula. Tuanze hizi ambazo Mungu alikuwa amemkataza. Kitabu cha Hesabu 18 fungu la 8 hadi la 10, neno la Bwana linasema, kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa. Maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele. Anasema vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, visiteketezwe motoni, visiteketezwe motoni. Matoleo yao yote, maana kila sadaka yao ya unga na kila sadaka yao ya dhambi na kila sadaka yao ya hatia watakayoniletea vitakuwa vitakatifu sana Kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya wanao. Fungu la 10, utakula vitu hivi kuwa ni vitu vitakatifu sana. Kila mume atakula vitu hivyo, vitakuwa vitakatifu kwako wewe. Kwa Mungu hapa anatoa maelekezo kwa Haruni kwamba kuna vitu ambavyo havikutakiwa kuteketezwa. Kuna sadaka ambazo Mungu akuruhusu. Mungu alitoa maagizo kwa wana wa Israeli au kwa Haruni kwamba hizi sadaka zisiteketezwe. Hizi hazikutakiwa kuteketezwa. Wana wa makuhani walikuwa wanatakiwa kuvichukua na kuvitumia katika familia zao. Tuone na Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 7 fungu la kwanza hadi la 6. Mungu anasemaje tena hapa? 7 fungu la kwanza hadi la 6 anasema, na sheria hiyo ya sadaka ya hatia ni hii, ni takatifu sana. Wataichinja sadaka ya hatia pale pale waichinjapo sadaka ya kuteketezwa. Anasema, na damu yake utainyunyiza katika madhabahu pande zote. Anasema, katika sadaka hiyo atasogeza mafuta yake yote, yaani mkia wake wenye mafuta na mafuta yafunikayo matumbo na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno chake na kitambi kilicho katika hini pamoja na figo zake mbili, hayo nayo atayaondoa. Anasema, na kuhani atayateketeza juu ya madhabahu kuwa dhabihu kwa Bwana kwa njia ya moto. Ni sadaka ya hatia. Fungu la 6 anasema, kila mtu mume miongoni mwa makuhani atakula katika sadaka hiyo, italiwa katika mahali patakatifu, ni takatifu sana, ni takatifu sana. Hapa tunaona kuna maelekezo ambayo tena Mungu anatoa kuhusu sadaka ya hatia, kwamba baada ya taratibu zote zile iliwe na nani? Na kuhani. Wapi? Mahali patakatifu. Kwa kuna sadaka ambazo Mungu alisema ni makuhani wanatakiwa wazile. Je, hizi sadaka ni sadaka zipi? Ni sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa siku kwa siku, huduma za kila siku zile asubuhi na jioni zile, waliruhusiwa kula. Walikuwa wanatakiwa wale, Mungu aliwaruhusu. Lakini ilipokuwa inafika siku ya upatanisho, wana wa Israeli makuhani hawakutakiwa kula ile nyama. Nyama gani? Nyama ya sadaka ile ya nini? Ile sadaka ya dhambi ambayo alipatikana kwa kuchukua mbuzi wawili kwenye kusanyiko la wana wa Israeli na kupigiwa kura na mbuzi mmoja kuwa sadaka ya nini? Ya dhambi. Sasa huu sadaka wa dhambi alipokuwa anachinjwa hakutakiwa kuliwa. Tuone Walawi 16, Walawi 16 fungu la 27. Na yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi na yule mbuzi wa sadaka ya dhambi ambao damu yao ililetwa ndani ifanye ukumbusho katika patakatifu, watachukuliwa nje ya marago, nao watachomwa moto ngozi zao na nyama zao na mavi yao. Fungu la 28. Na yeye awachomaye moto atafua nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia maragoni. Kwa Mungu alitoa maelekezo kwamba hawa kwa ajili ya sadaka ya dhambi, siku ya upatanisho hii ni kwa ajili ya siku ya upatanisho, watolewe nje ya marago, yani nje ya kambi, waende wakachomwe moto huko, wachomwe moto, wachomwe moto. Kuhani hakutakiwa kuwala. Haya, tuone na fungu lingine, sura ya 8, Walawi sura ya 8 Sura ya 8 fungu la 16 na 17, Mungu anasema jambo hili. Sura ya 8 fungu la 16 na 17 anasema, kisha akayatoa mafuta yote, kisha akayatoa mafuta yote yaliyo katika matumbo yake na katika na kitambi kilichokuwa katika ini na figo zake mbili na mafuta yake. Na Musa akayateketeza juu ya madhabahu. Lakini huyo ng'ombe mwenyewe na ngozi yake na nyama yake na mavi yake akayachoma moto nje ya marago, vile vile kama Bwana alivyomwagiza Musa. Haya, tumalizie na Ebrania sura ya 10, sura ya 13 fungu la 10 hadi 12. Ebrania sura ya 13 fungu la 10 hadi 12 anasema 10, 12 hadi 13, 10 hadi 12 anasema, tuna madhabahu ambayo wale waidumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Nje ya kambi. Kwa kuna sadaka ambazo wana wa Israeli walikuwa nini, makuhani walikuwa wanaruhusiwa kula. Hizi ni sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa siku kwa siku, huduma za kila siku zile. Lakini ilipokuwa inafika siku ya upatanisho, kuhani aliagizwa ile sadaka itolewe nje, iende ikateketezwe nje ya nini? Nje ya kambi. Kwa siku ya upatanisho, kuhani mkuu na makuhani wengine hawakuruhusiwa kula nyama. Kwa hiyo kuhani alikuwa hata yeye mwenyewe alikuwa anatakiwa kutofanya baadhi ya mambo, kama vile wana wa Israeli walivyoambiwa kule nje kwamba wajitese, sawa, wajichunguze. Kwa kuhani mkuu naye alikuwa ni siku ya mfungo, hakutakiwa kula nyama. Hata na wana wa Israeli na wao hawakutakiwa kufanya hivyo hivyo, hawakutakiwa kufanya vitu ambavyo vinawafurahisha. Kwa ilikuwa ni siku ya kujichunguza, ilikuwa ni siku ya kujichunguza. Kwa wana wa Israeli na wao walikuwa wanatakiwa kujitesa, kujichunguza, kujitathmini ni wapi ambapo hawajaweka sawa na nani? Na Mungu. Ili kuhani mkuu anapotoka patakatifu pa patakatifu, anapomaliza huduma hii ya upatanisho, aweze kuwa salama, aweze kupona. Kwa walikuwa wanashiriki huduma au sikukuu ya vibanda ni wale ambao walikuwa wametoka, wamesalimika. Wapi? Wamesalimika katika siku ya upatanisho. Hao ndio walikuwa wanashiriki huduma au sikukuu hii ya nini? Ya upatanisho. Sasa Daniel 10. Kwa Daniel 10 inaeleza namna gani wana wa Israeli walivyokuwa wanashiriki swala la kujitesa wanapokuwa katika kipindi kigumu ambacho wanatakiwa wawe karibu na Mungu zaidi. Tuone Daniel 10 fungu la 3. Tuanze fungu la 2, anasema katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Daniel alikuwa anaomboleza, ana huzuni, ana sikitiko juu ya taifa lake, juu yanayoendelea. Alikuwa na huzuni na uchungu. Kwa alikuwa anafanya mahusiano na nani? Na Mungu wa mbinguni. Anasema fungu la 3, sikula chakula kitamu, sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala Jipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Daniel hapa amezungumzia habari kadhaa. Kasema akula chakula kitamu. Ukifuatilia fungu hili la tatu inakuelekeza katika kitabu cha Mambo ya Walawi kule ambako kuna swala la kujitesa nafsi. Kwa wana wa Israeli na wao walikuwa wanatakiwa kutokula chakula kitamu. Ilikuwa ni siku ya mfungo kwa wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya siku ya upatanisho, ili aweze kuwa karibu na Mungu zaidi, ili ajichunguze. Kwa hakupaswa kula chakula kitamu, ilikuwa siku ya mfungo. Anasema wala nyama, wala nini? Nyama. Kwa kama vile kuhani mkuu ambavyo hakutakiwa kula nyama katika siku ya upatanisho, na wana wa Israeli wote na wao akili zao zitakiwa ziendane na kila anachofanya kuhani mkuu. Hujanielewa? Kuhani mkuu siku ya upatanisho hakuruhusiwa kula nyama akiwa anaendelea na huduma. Huduma gani? Huduma ya upatanisho. Wana wa Israeli na wao akili zao zilipaswa ziendane, mawazo yao ziendane na nini? Na kile anachofanya kuhani mkuu. Kwa kama vile alivyokatazwa kula nyama katika siku ya upatanisho, na wana wa Israeli na wao walitakiwa wafuate hivyo hivyo, na wao iwe ni siku ya mfungo, na wao iwe ni siku gani? Siku ya kujichunguza wenyewe. Kwa na wao hawakutakiwa, hawakufanyaje? Hawakutakiwa. Kwa wote ambao walikuwa wanafaulu kutoka katika siku, kwenye siku hii ya upatanisho, ndio wale ambao walikuwa wanashiriki katika sikukuu ya vibanda. Ila wote ambao walikuwa bado wana dhambi zao mpaka kuhani mkuu anamaliza ile huduma, walikuwa wanakufa. Kwa hawa walikuwa hawashiriki katika gani? Katika siku kuu ya gani? Sikukuu ya vibanda walikuwa hawashiriki. Kwa nini? Wamekufa. Wamekufa. Sasa huduma hii ambayo kuhani wa kibinadamu alikuwa anaifanya hapa duniani, na watu walikuwa wanakufa, wale ambao walikuwa wanazembea. Huduma hii hii leo wewe na mimi tunaambiwa kwamba tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo. Huduma hii ndiyo huduma ambayo Yesu anafanya mbinguni katika wakati huu. Tupo katika siku ya upatanisho, siku ambayo watu waliokuwa wanazembea, watu ambao walikuwa wanapuuzia, walikuwa wanauliwa, walikuwa wanafanyaje? Wanakufa. Yesu tangu 1844 mpaka mwisho wa wakati, Yesu anafanya huduma hii ya nini? Ya upatanisho. Mpaka atakaposema imekwisha kwa dunia nzima, anafanya huduma hii ya upatanisho. Lakini kwetu sisi Waadventista wa Sabato, huduma hii ilianza 1844, mwisho wake ni amri ya Jumapili Marekani. Ndipo mwisho wake kwetu sisi Waadventista wa Sabato. Kwa tuna nafasi ya kuweza kuungama dhambi zetu, tuna nafasi ya kuweza kujichunguza, tuna nafasi ya kuweza kutengeneza tabia zetu zifanane na nani? Na tabia ya Yesu, mpaka amri ya Jumapili tu. Kwa kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wanatakiwa kuweka akili zao katika huduma ambayo kuhani mkuu anafanya, hata na sisi inatakiwa mawazo yetu yaelekezwe kwa nani? Kwa huduma ya Yesu anayofanya. Wapi? Patakatifu pa patakatifu.
Kama vile kuhani mkuu hakutakiwa kula nyama katika siku ya upatanisho, ndivyo hata na sisi katika wakati huu toka 1844 mpaka amri ya Jumapili itakapotangazwa Marekani, kipindi hiki chote hakuna Mwadventista Msabato yeyote anayepaswa kula nyama. Na unapozungumzia nyama, tuone kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 fungu la 39, neno la Mungu anasema hivi: nyama yote si nyama moja, ila nyingine nirudie, nyama yote si nyama moja, ila nyingine ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Kwa hiyo Mungu anasema nyama yote si nyama moja, nyingine ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Kwa unaposikia kwamba ulaji wa nyama, nyama haitakiwi kuliwa katika wakati huu wa siku ya upatanisho. Haijalishi ni dagaa, haijalishi ni ya nani, ya mbuzi, haijalishi ni ya ng'ombe, haijalishi ni nyama si nyeupe, su samaki, su kuku, haitakiwi kuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hii moja. Wakati kuhani mkuu alipokuwa anafanya huduma ya upatanisho, hakutakiwa kula nyama. Na wana wa Israeli na wao walikuwa wanatakiwa waambatane na kuhani mkuu ile huduma aliyokuwa anafanya patakatifu pa patakatifu, walipaswa na wao waambatane naye kimawazo, kimatendo, waambatane naye. Kwa kama kuhani alikatazwa kushiriki ile huduma, hata na wana wa Israeli nao walikuwa wanatakiwa wafanye hivyo hivyo. Kwetu sisi Yesu Kristo yuko patakatifu pa patakatifu. Huduma ile ile ambayo kuhani wa kibinadamu alikuwa anafanya, kwa na sisi natakiwa tuambatane na nani? Na Kristo. Kwa hata na sisi hatutakiwi katika wakati huu wa mwisho, sisi Waadventista wa Sabato hatutakiwi kuonja kula nini? Nyama. Hatutakiwi kula nini? Nyama. Kwa wale ambao watapona katika hukumu hiyo upelelezi, katika siku hii ya upatanisho, hawa ndio wataenda kushiriki siku ya vibanda, sikukuu ya vibanda. Ndio wataenda kushiriki sikukuu gani? Ya vibanda. Kwa sababu sikukuu ya vibanda ilikuwa inafanyika mwisho wa nini? Mwisho wa siku ya upatanisho. Tusome Pambano Kuu ukurasa wa 426 haya ya kwanza. Nabii wa Mungu anasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo limekuwa likipiganwa kwa takriban miaka 6,000 limekaribia kufungwa, na Shetani anaongeza juhudi mara mbili kuishinda kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu na kushikilia roho katika mitego yake, kuwashikilia watu gizani katika hali ya kutotubu hadi upatanisho wa Mwokozi uishe na kusiwepo tena kafara kwa ajili ya dhambi. Ndiyo lengo analotafuta kulifikiria. Kwa nabii wa Mungu anatuambia kwamba pambano kati ya Kristo na Shetani inakaribia kufungwa, na Shetani anawakamata watu gizani wasijue kazi ya nani? Ya Yesu kuhani mkuu, mpaka upatanisho utakapomalizika. Kama vile vile Katika kile kipindi kuna watu ambao shetani alikuwa anawashikilia wasitubu mpaka kuhani mkuu anamaliza huduma, anawashikilia kuto kutubu, anawashikilia kutofuata maelekezo ya siku ya upatanisho. Hatimaye kuhani anapotoka mle ndani walikuwa wanakufa. Hata na sasa shetani, nabii wa Mungu anasema kazi ya shetani ni pambano kati ya Kristo na shetani inakaribia kuisha. Shetani kazi yake nini? Kuwafanya watu wasitambue, wasijue, wapuuzie kazi ya kuhani mkuu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo, anayoendelea nayo wapi? Mbinguni. Nabii wa Mungu anasema mpaka, yani awashikilie hivyo hivyo mpaka nini? Mpaka kazi ya upatanisho itakapoisha. Na kazi ya upatanisho itakapoisha, kitakachotokea nini? Mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema utakapofungwa, maana yake ni kwamba hawa watu hawataweza tena kutubu. Kuhani atakuwa amemaliza. Sasa kwetu sisi Waadventista Sabato, sisi mwisho wetu ni amri ya Jumapili. Ndio mwisho wetu sisi. Itakapotangazwa Marekani ndio mwisho wetu. Sasa tulijifunza kwamba sikukuu ya vibanda ilikuwa inafanyika mwisho au baada ya siku ya upatanisho, ndio ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo ilikuwa inaanza siku ya upatanisho. Wanaomaliza siku ya upatanisho salama walikuwa wanaelekea katika sikukuu ya vibanda. Sasa na sisi tuone kuna sikukuu ya vibanda ambayo itafanyika wapi? Mbinguni. Tuone kitabu cha Ufunuo. Fungua nami kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 fungu la 9 inasema, fungu la 9 hadi la 10 inasema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo. Anasema wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya nini? Wana matawi ya mitende mikononi mwao. Wana matawi ya mitende mikononi mwao. Tukumbuke tulisoma fungu nyuma sawa kwamba wana wa Israeli waliambiwa katika kuandaa siku ya vibanda wapande kwenye milima waende wapi? Wakachume matawi. Sawa, watengeneze nini? Vibanda. Watengeneze vibanda. Hapa tunaonyeshwa kuna watu wako mbinguni wamevikwa mavazi meupe. Wamevikwa mavazi meupe. Wana matawi ya mitende. Wapi? Mikononi mwao. Kwa hao ni watu walioshinda dhambi. Wapi? Hapa duniani. Hawa ni watu waliotoka salama katika siku ya upatanisho. Hawa ni watu waliokombolewa na nani? Na Kristo Yesu kuhani mkuu. Wana matawi ya mitende mikononi mwao. Wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Hao ni watu waliotoka hapa duniani, wameshinda dhambi, wametoka salama katika siku ya upatanisho. Kumbe tiketi pekee ya kuingia mbinguni ni kushinda siku ya upatanisho. Hii ni siku ya vibanda, ni makambi ambayo yatafanyika mbinguni. Makambi hayo yatafanyika kwa muda wa miaka 1000. Baada ya dhambi kukoma katika dunia hii, baada ya mwisho wa miaka 6000 kuisha katika dunia hii, watakatifu mwaka wa 7000 watapaa kwenda mbinguni. Wataenda mbinguni. Kule mbinguni Wanakwenda kufanya makambi kwa muda wa miaka 1000. Lakini tiketi pekee ni kushinda katika siku ya upatanisho. Makambi haya ambayo yatafanyika mbinguni, hakutakuwa na dhambi. Dhambi mwisho wake ni hapa, imekoma. Miaka 6000 imeisha, shetani kafungwa gerezani. Watakatifu wako mbinguni, wadhambi wamekufa. Miaka 1000, makambi haya, sikukuu ya vibanda, watu wameshika matawi ya mitende, mateso hakuna. Katika makambi haya hamna kuchinja ng'ombe, hamna kuchinja mbuzi, nyama haitaliwa, dagaa hataliwa, mamichuzi michuzi sijui nini hamna. Ni ajabu, ni makambi ya ajabu, makambi ambayo wewe na mimi tutamani kuwepo. Ni makambi ambayo inatupasa kujiandaa kuwepo pale. Makambi haya ni makambi ambayo asielewi ni yasemaje. Ni makambi matakatifu, sio makambi ya kuwekeana chuki kwenye vyakula. Mimi umenipa nini finyango moja, wengine finyango. Hapana. Kuna makambi mengine unakuta watu wanagombana kisa nyama. Nyama. Wakati sisi tunaishi katika kipindi cha siku ya upatanisho ambapo kuhani mkuu hakutakiwa kula nini? Kula nyama. Kwa hata na sisi tunaoishi katika kipindi hiki inatakiwa katika makambi haya ambayo haya haitakiwi kula nyama. Kwa nini? Tunaishi kipindi ambapo kuhani hakutakiwa kula nyama. Kwa na sisi lazima tumfuate Yesu patakatifu pa patakatifu alipo. Yohana 12:26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Kwa ni lazima na sisi ambao tunasema kwamba tunahubiri kwamba Yesu yuko patakatifu pa patakatifu, huduma ambayo Yesu anafanya na sisi natakiwa tuambatane naye hivi. Makuhani hakutakiwa kula nyama siku ya upatanisho, na sisi inatakiwa tufanye hivyo hivyo. Kwa ni lazima wakati huu sisi ambao tunategemea kuingia kwenye kambi la mbinguni, ni lazima na sisi tuanze mazoea ya maisha ya mbinguni. Sasa maisha ya mbinguni ndio yakoje? Kule kuna nyama au kuna nini? Fuatana nami tunapokwenda kuangalia nukuu hizi ambazo zinatuelekeza kuhusu wale ambao wanategemea kwenda mbinguni. Je, wanatakiwa wale nyama au wale nini? Kitabu cha Mashauri juu ya chakula na lishe, ukurasa wa 69, haya ya kwanza, nabii wa Mungu anasema 69 haya ya kwanza. 69 haya ya kwanza anasema, nyama haipaswi kuwekwa mbele ya watoto wetu. Matokeo yake ni kusisimua na kuimarisha miemko na inaua uwezo wa kimaadili. Nafaka na matunda yaliyoandaliwa bila kutumia mafuta na katika hali ya asili kadiri iwezekanavyo, kinapaswa kuwa chakula kinachowekwa mezani kwa ajili ya wale wote wanaodai kuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwa nabii wa Mungu anasema wale wanaojiandaa kwenda mbinguni hawatakiwi kutumia nyama. Yaani kama wakati huu wewe Mwadventista Msabato unakula nyama, Haijalishi ni dagaa, haijalishi ni nini, haijalishi ni nini. Nabii wa Mungu anasema wewe ujiandae kwenda mbinguni. Kwa sababu gani? Mbinguni hamna ulaji wa nyama, utapata tabu, utapata tabu sana. Tuone nukuu nyingine, 271, 271 haya ya kwanza. Tuone nukuu hii tena nyingine ambayo nabii wa Mungu anasema nafaka na matunda yaliyoandaliwa bila kutumia mafuta na katika hali ya asili kadiri iwezekanavyo kinapaswa kuwa chakula kinachowekwa mezani kwa ajili ya wale wote wanaodai kuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Imerudia tena huku. Haya, tuone nukuu nyingine 279 aya ya 3. 279 aya ya 3. Tuone nabii wa Mungu anavyosema. Aya ya 3 anasema, Bwana anakusudia kuwarudisha watu wake ili waishi kwa matunda, mboga mboga na nafaka. Bwana anakusudia kuwarudisha watu wake ili waishi kwa matunda, mboga mboga na nafaka. Haya, tuone 326 aya ya pili. 326 aya ya pili, tuone nabii wa Mungu anavyosema. Inasema, je, maneno ya katikati hapo. Anasema, je, watu wanaotafuta kuwa watakatifu, safi, waliotakaswa ili waweze kuingizwa katika jamii ya malaika wa mbinguni, wataendelea kuondoa uhai wa viumbe wa Mungu na kufurahia nyama yake? Kutokana na yale ambayo Bwana amenionyesha, hali hii ya mambo itabadilishwa na watu wateule wa Mungu watakuwa na haki na kiasi katika mambo yote. Nabii wa Mungu anasema, je, watu wanaotafuta kuwa watakatifu, safi, waliotakaswa, je, waliotakaswa ili waweze kuingizwa katika jamii ya malaika wa mbinguni, wataendelea kuondoa uhai wa viumbe wa Mungu na kufurahia nyama yake? Hivi rafiki yangu, hivi kabisa unafurahia kuku anavyochinjwa? Unafurahia ng'ombe anavyochinjwa? Unafurahia mbuzi anavyochinjwa? Unafurahia dagaa anavyovuliwa kwenye mto, kwenye ziwa? Unafurahia samaki anavyokamatwa na mandoano, anavyouliwa na mabomu? Alafu unafurahia nyama yake. Alafu unasema kwamba unategemea kwenda mbinguni. Unategemea kwamba uingie kwenye sikukuu ya vibanda. Hivi unafurahia uhai? Nabii wa Mungu anachouliza, anachosema, hivi sisi ambao tunategemea kuingia mbinguni ambako hakuna ulaji wa vitu hivi, hivi tunafurahiaje mnyama anapochinjwa? Rafiki yangu, hivi wewe ndo ungekuwa samaki, wewe ndo ungekuwa mbuzi, au wewe ndo ungekuwa kuku, ungefurahia kuchinjwa? Ungefurahia? Yaani wewe ndo unachinjwa ili uchunwe ngozi uliwe, ungefurahi? Usingefurahi. Hivi wewe, hivi unafurahia mwanao hachinjwe mbele yako ukitazama? Mwanao anakamatwa anachinjwa ili aliwe.
Hivi utafurahi? Utakuwa mzazi mwenye akili timamu? Kama utakuwa unafurahi, akili zako zitakuwa zimelegea, nati imelegea. Ndivyo na Baba yetu wa mbinguni afurahii viumbe wake kuchinjwa. Hafurahii. Haikuwa kusudi lake aruhusu wanyama waliwe. Nuhu aliagizwa ale wanyama wale walio safi. Kwa nini? Kwa sababu ya hakukuwa na chakula. Gharika ilikuwa imefunika kila kitu, imeharibu zote, imeharibu mazao yote, dunia ilikuwa imeharibika. Ndipo Mungu akatoa agizo kwa nani? Kwa Nuhu, kwamba hawa wanyama walio safi ndio wale, na akampa maagizo wale wanyama safi, tena wasile mafuta ya wanyama, wasile nani? Na damu ya wanyama. Sasa siku hizi hata hizo nyama ambazo tunakula na damu na mafuta yake. Na Mungu amesema kwamba uhai wa mnyama ipo kwenye damu. Uhai wako wewe, uhai wangu mimi, uhai wa kuku, uhai wa mbuzi, uhai wa nani, ipo kwenye damu. Kwa wengi tunakula nyama kwa kuunganisha na damu, tutadaiwa. Kwa Mungu akasema siku ya upatanisho hatutakiwi kula nyama. Kile kuhani ambacho alikuwa anafanya, hata na sisi Mungu anataka tufanye. Yesu anafanya huduma ya upatanisho, siku ya upatanisho inatakiwa tuambatane naye. Toka 1844 mpaka leo hii, mpaka amri ya Jumapili itakapotangazwa Marekani, sisi Waadventista wa Sabato hatutakiwi kula nyama. Kwa nini? Inatakiwa tujiandae kwa ajili ya maisha ya mbinguni, kwa ajili ya nchi mpya. Kwenye nchi mpya, Yerusalemu mpya, hakutakuwa na uchinjaji wa ng'ombe, hakutakuwa na uchinjaji wa ndama, uchinjaji wa kuku, ulaji wa dagaa, havitakuwepo. Ndio maana nabii wa Mungu amesema kwamba Mungu anataka aturudishe katika nini? Kile chakula cha asili alichokuwa amefanyaje? Alichokuwa amewapa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Hawa. Chakula gani? Matunda. Lakini kwa kuwa bado tuko duniani, Mungu aliongeza chakula cha pili cha nini? Mboga za kondeni na nafaka zingine hizo. Kwa inatakiwa sisi Waadventista wa Sabato tukiwa tunategemea amri ya Jumapili kutangazwa Marekani muda wowote. Tunaona amri ya Jumapili iko wapi? Bungeni Marekani, kwa ajili ya kujadiliwa. Muda wowote wakiipitisha, kwetu sisi ndio mwisho wetu. Kwa inatakiwa sisi wakati huu tujiandae, tutakase maisha yetu, tumuombe Mungu atusaidie tudhibiti uchu wa chakula. Haikuwa mpango wa Mungu kutoa wanyama wake kuuliwa. Haikuwa ni mpango. Hata yule kondoo aliyechinjwa baada ya Adamu kutenda dhambi, haikuwa mpango wa Mungu, ila ilitokea baada ya nini? Ya dhambi. Kwa Mungu anataka turudi katika mpango wake wa kwanza wa mnyama kutoliwa, wa mnyama kutochinjwa. Kwa kama vile baba wa duniani anavyoumia mtoto wake anapokuwa naumwa, baba wa duniani anapokuwa naumia mwanaye akichinjwa, ndivyo baba yetu wa mbinguni anaumia anapoona viumbe wake, Anapoona kuku, anapoona nini njiwa, anapoona nini samaki, dagaa wanavuliwa kwa ajili ya kuliwa, anaumia sana. Kwa nini? Haikuwa mpango wake. Kwa wanataka turudi kwenye chakula cha asili. Kwa wote ambao wanategemea kuingia kwenye kambi la mbinguni, wote ambao wanategemea kuingia kwenye sikukuu ya vibanda, inatakiwa wazingatie maelekezo ya siku ya upatanisho. Maelekezo ya siku ya upatanisho ilikuwa ni lazima kujichunguza. Ni wapi ambapo kuhani mkuu atakapotoka mimi nitaangamizwa? Kwa ni kipindi cha kuchunguza dhambi. Ni dhambi gani itaniangusha? Ni kipindi cha mfungo. Kuna baadhi ya vitu hatutakiwi kutumia sasa hivi. Hayo manyama hayo, Daniel naye hakufanya hivyo. Alipokuwa anajikabidhi kwa Mungu vizuri, kwa ajili ya kuzungumza na Bwana, kwa ajili ya kumlingana Bwana, kuna mambo alikuwa anaweka pembeni. Anaweka pembeni. Kwa hata na sisi kuna vitu hatutakiwi kufanya sasa hivi wa Sabato. Ni lazima tudhibiti uchu wa chakula. Tusipodhibiti uchu wa chakula, hatutafanikiwa, hatutapita katika siku hii ya upatanisho. Sio nyama tu, hayo masoda, hayo masukari, hayo manini, tuachane navyo. Na unapoachana navyo, hakikisha kwamba unapata mbadala. Sio unaacha sukari alafu upati mbadala. Na hii nyama tuwache, tutafute mbadala. Kwani maharage hamna? Eti maharage hamna, soya hamna, ufuta hamna. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukapata katika nini? Kuwa mbadala wa nyama. Kwa tumuombe Mungu sana tusaidie katika siku hii ya upatanisho ambayo bado inaendelea mbinguni. Yesu bado ametupatia sisi nafasi wa Adventista Sabato ya kuweza kujichunguza. Kwa wale ambao watapita katika siku hii ya upatanisho, ndio wataenda kushiriki kambi hili ambalo nyama haitaliwa, dhambi haitakuwepo. Mungu anataka wewe na mimi tuwe miongoni mwa wale watakaoshiriki kambi hili, watakaoshiriki siku hii ya nini? Ya vibanda. Je, unakubali au unakataa? Mpendwa, safari ya kwenda mbinguni, Yesu alisema tukitaka kumfuata inatakiwa tujikane nini? Nafsi. Tujikane, tujichukie. Kwa kwenda mbinguni kuna vitu ni lazima tuvichukie, hata kama tunavipenda kiasi gani, ni lazima tuvichukie, tuvikatae. Kwa nini? Vinatukwamisha kwenda mbinguni, vitatuzuia kuingia kwenye kambi la mbinguni, kuingia katika nini? Katika siku kuu ya vibanda. Siku kuu hii ya vibanda hakuna mnyama atakayeliwa, hamna dagaa atakayeliwa, hamna mchuzi wa samaki ambao utakuwepo pale. Sijui nini Bwana alichotuandalia huko, anajua yeye. Kwa ni lazima turudie chakula ambacho tutakitumia mbinguni. Chakula gani? Chakula ambacho Bwana alikuwa amekipanga. Kwa tusifurahie kuchinja wanyama. Mimi huwa naumia kweli yani. Nakumbuka kuna kipindi fulani alivyokuwa mdogo nikipewa kuku nichinje, nilikuwa napata shida kweli yani. Nilikuwa namkanyaga mabawa, nikishamkanyaga mabawa namwangalia, alafu ninamuombea nikiwa huko Katoliki huko, namuombea Mungu kwanza nisamee mimi, Alafu na yeye ampokee mbinguni, nilivyokuwa naamini huko kwa Katoliki. Kwa muda mwingine kwa nakimbia tu, nikiona leo ni kuku najua kuna kuchinja kuku, naondoka. Lakini kula nilikuwa napenda kula. Jambo la ajabu. Lakini kwa neema zake Mungu amesaidia, nimeweza kuacha nyama, jamii yoyote ya nyama, kwa uwezo wa Kristo. Kwa wapendwa, Mungu anatupenda. Anataka turudi kwenye asili aliyokuwa ameiweka, tukiwa tunajiandaa kwa maisha ya mbinguni. Maisha ya mbinguni tunaanza kuyaishi hapa duniani. Kama vile tunatakiwa tuache dhambi tukiwa hapa duniani, ndivyo hata na mfumo wa ulaji inatakiwa tuanze kuanzia hapa, tuzoee kule wapi? Kwa maisha ya mbinguni. Tusitegemee kwamba tukifika mbinguni ndo tutaacha wizi. Tusitegemee kwamba tukifika mbinguni ndo tutaacha umbea au masengenyo au kuangalia movie. Hapana. Kuangalia movie, kuangalia mpira Simba na Yanga, kuangalia su madude dude gani sijui mieleka, tunaacha hapa duniani katika kipindi hiki cha siku ya upatanisho. Kule mbinguni hatuendi, yani tunaenda tukiwa wakamilifu. Ndio maana Mungu amesema, yani tusipokuwa na utakatifu hatuwezi kumuona nani? Bwana. Utakatifu tunautafuta hapa duniani. Ndipo tunautafuta nini? Huo utakatifu. Utakatifu hatuendi kuutafutia mbinguni. Kwa hata na mfumo wa chakula, mfumo wa ulaji, inatakiwa tuanze kuuzoea hapa. Hayo manyamanyama, madagadaga, mamichuzi michuzi tuyaweke wapi? Pembeni. Kwa nini? Kule mbinguni hatutakula hayo madude. Kwenye nchi mpya hatutakula hayo madude, manyamanyama hatutakula. Mungu atakuwa amemaliza mpango wake. Kwa rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Nami Mungu anibariki. Naamini utakuwa kuna jambo fulani umepata. Kama utakuwa na jambo lolote, huenda swali, basi unaweza ukatoa komenti yako, nitaipata kwa neema ya Kristo nitaijibu. Na lakini pia kuna namba za simu, tunaweza tukawasiliana. Ukiwa na swali tunaweza tukajadili kwa pamoja, tukapeana ushauri ili sote kwa pamoja tuweze kuurithi uzima milele. Basi Mungu akubariki. Usikose somo lijalo. Somo lijalo usikose, ni somo zuri ambalo litazidi kutusogeza karibu na Kristo. Kama ulikuwa hujasubscribe kwenye channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kupata mahubiri mbalimbali katika wakati huu wa mwisho. Macho yetu yaelekezwe patakatifu. Lakini hapa duniani macho yetu yote Marekani. Marekani. Amri ya Jumapili iko bungeni. Hatujui wataipitisha lini. Mungu atusaidie. Unapojiandaa wewe, andaa na wengine. Bwana kubariki. Karibu tupige magoti tuweze kumshukuru Mungu kwa kutuongoza katika siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Jina lako litukuzwe Bwana. Utukuzwe milele zote. Asante kwa kuwa umetuongoza katika hubiri hili. Tunashukuru kwa sababu natamani tuweze kuhudhuria, tuweze kuwepo katika siku kuu ile ya vibanda itakayofanyika mbinguni. Lakini Yesu, bado tuna jukumu zito katika siku hii ya upatanisho. Tusaidie tuweze kuivuka salama. Tusaidie tuweze kushinda Yesu katika siku hii ya upatanisho. Kwani bila hivyo Yesu hatutaweza kusherekea siku hii ya hatutaweza kusherekea siku kuu ya vibanda itakayofanyika kule mbinguni. Bwana, tusaidie kujichunguza, tusaidie kujitathmini, tusaidie kufuata maelekezo yote ambayo ulitoa kwa ajili ya siku hii ya upatanisho. Yesu Kristo anapoendelea na huduma kule juu mbinguni, tusaidie sisi huku duniani tuweze kuelekeza maisha yetu, kuelekeza kazi zetu, kuelekeza fahamu zetu katika huduma hii anayofanya Yesu. Basi mbariki Msikilizaji na mtazamaji wa channel hii, ili jina lako Bwana liendelee kutukuzwa. Tuandae tena kwa ajili ya somo lingine. Tunaamini utakuwa nasi katika ubiri lingine. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina.